Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ni kutokea katika bandari kavu ya Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefanya ziara katika bandari hii baada ya kukamatwa kwa madumu ya mafuta ya kupikia takriban 10,000 yaliyotoka katika ukanda wa visiwani kwa maana kule Zanzibar na kuja Tanzania bara kisha kupitishwa kwa njia ya magendo. Mkuu wa mkoa ametoa maagizo ikiwemo wale wote waliohusika juu ya upitishaji huo wa madumu kwa njia ya magendo sambamba na kuruhusu majahazi kukimbia, basi wachukuliwe hatua stahiki na mamlaka husika ikiwemo jeshi la polisi na TAKUKURU. Mimi naitwa Mikandaba na hizi ni ripoti zaidi.
Vijana baadhi ya TRA wote ambao mnafanya kazi kwenye lango lile mna misbehave, na hili siwezi kupepesa macho, with full confidence, kwa sababu kuna baadhi ya majahazi yalipokuta hizo purukushani yamegeuka. Kwa nini yanageuka kama yamebeba mzigo halali? Halafu pia hata hilo lori jingine nalo linaondoka. Kwa nini nalo linaondoka limebeba halali? Kwa bado kuna childish katika masuala ya management, na nimeshamwambia Commissioner General awaondoe pale, na leo watu wa TAKUKURU na watu wa polisi mtaondoka na hawa watu waliokuwa pale wakatoe maelezo sahihi. Utoto wa namna hii siwezi kuufuga tena. Hatuwezi kuwa kama watu wazima tunarudia Kiswahili kile kile. Niliwaambia mtawaona polisi na mtawaona watu ambao sio polisi. Hivi vyombo vingine ni very advanced na hatujataka kutumia silaha zaidi, lakini ninyi vijana wachache wa TRA mna misbehave, na huu ndio kweli kabisa. Yaani hapa bila kupepesa macho. Nadhani DC unakumbuka kuna siku tulikwenda kuyakuta mahali madumu 25,000. Na jana kuna mama moja aliyenipigia simu mimi, ana namba za huko wapi sijui huko 0777 something, akome kunipigia simu mimi. Mnapotumwa kazi lazima mjiamini na kufanya kazi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Hapa tukidetail watu wa TAKUKURU, nendeni ndani zaidi mtajua. Ndio maana juzi nilisema tupo viongozi tuliopewa dhamana. Leo mnaanza kuyaona kidogo. Haiwezekani katika logic ya kawaida madumu 11,000 plus halafu yako loaded almost ambayo yamefanya nini sijui almost madumu kama 1,000. Hapo kuna viswahili vya namna gani? Kwa hiyo Commissioner General naye wa TRA ana maelezo mazuri na anasema kila siku anafukuza watu lakini hawana masikio. Commissioner General Mzee Kidata wa TRA kila siku anasema anatimua watu, lakini kwa hiyo haka ni kamtandao na ndani yake tu wapo viongozi na wapo watumishi wa umma. Kuna viongozi and the public servants. Kwa hiyo nimewaita watu wa TAKUKURU, nimeita mtu wa jeshi la polisi, ni kusomba wote hawa na kuondoka nao bila kupepesa macho.
Kimeweza kukamata madumu zaidi ya 10,000 ambayo ni ya mafuta ya kula, na madumu hayo kama ambavyo umejionea hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeyakuta kwenye bandari yetu pale ya Mbweni, na tulichokuwa tumekiona haraka haraka kikosi kazi ni kwamba katika madumu haya 11,000 hivi na zaidi, madumu yaliyolipiwa hayazidi 3,000. Kwa hiyo kuna madumu mengi ambayo hayakuwa yamelipiwa, na baada ya kuuliza juu ya kwa nini hayajalipiwa, vibali vyake viko wapi, ndio hatua sasa za kuweza kuchukua na kuweza kuvileta kwenye eneo hili. Kwa hiyo tulichokuwa tumekiona cha haraka haraka ni kwamba kuna ukwepaji mkubwa wa kodi, kuna upitishaji wa magendo kwenye maeneo mbalimbali. Sasa katika hii tunafahamu umeendelea kuwa mkali na kutusisitiza kwamba tuendelee kuchukua hatua dhidi ya magendo katika maeneo yetu, na kwa kuwa hapa tunao wenzetu wa TRA wanaosimamia kituo kile cha Mbweni pale, niombe upokee taarifa fupi kutoka kwao kwa kile kilichojiri kwamba ni madumu mangapi yaliweza kulipiwa na mangapi hayajalipiwa na ni kwa nini. Lakini tulichokuwa tumekiona haraka haraka ni kwamba kwanza kuna mzigo mwingine ambao ulikuwa umeshatoka. Kuna gari ambalo lilikimbia haraka haraka, kwa hiyo halikuweza kukamatwa, Na hiyo tumetoa maelekezo kwa OCD kuhakikisha anatafuta hilo gari lingine, lori lililoondoka, kabla pengine ya uchunguzi wa ziada haujafanyika. Lakini pia tulichokuwa tumekiona, kuna madumu zaidi ya 1200 yalishaondoka kwenye ukanda wetu wa bandari kuja upande mwingine na yalikuwa yanaondoka. Kwa hiyo yakatia mashaka juu ya utayari, lakini pia na kuweza kulipiwa huo mzigo, ndio maana uliweza ukachukuliwa. Sasa tunaye ndugu yetu Kiando yuko hapa, yeye ndio in charge yetu wa TRA kwenye kituo kile cha Mbweni, ili aweze kupatia maelezo ya kina.
Kwa siku ya jana majira ya asubuhi tulipokea madumu ya mafuta kutoka Zanzibar kiasi cha dumu 10,165. Katika hizo dumu agent alikuwa ametengeneza vibali viwili vya dumu 500 500 ambavyo vilikuwa tayari viko pale ofisini kwetu. Na madumu hayo ambayo yalikuwa na vibali hivyo vya 1000 yalitoka, lakini madumu ambayo yalibaki pale ndani yalikuwa hayana vibali kadhia. Nikisema vibali nasema zile tansadi za kulipishwa kodi. Kwa hiyo walipokuja wenzetu wa task force, tukaungana nao kwa pamoja, kwa sababu bado kuna mzigo mwingine ulikuwa unashuka, tukakagua kwa pamoja, tukahesabu kwa pamoja, tukawaita wasimamizi pamoja na agent anayesimamia mzigo. Tulipomuuliza agent akasema anatengeneza kazia zingine kwa ajili ya mzigo ule. Lakini jana pia kulikuwa na changamoto ya system, nakumbuka mkuu wa wilaya nikufahamisha hiyo. Kulikuwa na changamoto ya single window, kwa hiyo walishindwa kuloji zile document, na hata hizo document walizokuwa na lodge zilikuwa ni za dumu si chini ya 4000 tu. Kwa hiyo kuna zingine bado zinakuwa ziko hazina kadhia yoyote mpaka sasa, hata wakifanikiwa kuloji zile ambazo walikuwa wanataka kuloji jana. Kwa hiyo kwa kuwa zilikuwa bado under custom control, tukashauriana pamoja na timu iliyokuja pale kwa pamoja, mzigo huo uhifadhiwe katika warehouse hii hapa ya ICD ya Ubungo, kwa sababu pale Mbweni hatuna miundombinu ya kuweza kuhifadhi mzigo huo kwa kuwa bado uko under custom control. Kwa hiyo tuliweza kudeposit. Tunamshukuru mkuu wa wilaya alikuja pamoja na timu yake, akaongea na wananchi, akawafahamisha athari pamoja na hasara za magendo. Basi ndo hatua hizo zinaendelea kuchukuliwa za atakayeweza kulipa kodi aje alipe kodi achukue mzigo wake kwa kufuata taratibu za forodha. Atakayeshindwa basi zitaingizwa katika utaratibu wa forodha ambao ni kuuza kwa auction, public auction. Hiyo ndo taarifa fupi, mheshimiwa.
Sio kuuliza kidogo kabla mkuu hajaongea. Labda kwani taratibu zikoje? Mtu analeta mzigo afu ndo anatengeneza document au anatengeneza document kabla ya mzigo kusafirisha?
Yeah. Taratibu inategemea. Mteja anaweza akafanya pre-arrival. Nikisema pre-arrival ni kutengeneza document kabla ya mzigo kufika. Lakini pia anaweza akatengeneza document mzigo ukifika. Yaani njia zote mbili anaweza kufanya. Shida ni moja, wasafirishaji wengi wa mafuta wanaopita katika ukanda wetu wanaogopa kutengeneza document kwa sababu wanapitisha kwenye yale majahazi. Wanasema akitengeneza document afu akalipa afu mzigo jahazi likapata shida, anakuwa amepata hasara mara mbili.
Lakini hamuoni kwamba kufanya hivyo mnatengeneza mazingira ya rushwa, kwa sababu mzigo wangu ukishafika natafuta namna ya kutoa.
Hapana, kimsingi mzigo unapofika sisi inabidi tufuate taratibu za forodha.